Hatimaye kibegi kimekwisha kutamatika na kibegi kimefika kileleni katika kilima cha Kilimanjaro, kilima ambacho ukubwa wake na urefu wake barani Afrika ni namba moja, na huo ndo mlima Kilimanjaro. Historia imeandikwa tena kwa mara nyingine. Wekundu wa Msimbazi, mnyama amekwisha kutambulisha uzi wake saa 1 kamili na dakika zake. Watu wamekwisha kupata uzi, na hapa tulipo tuko katika duka la Vunja Bei, mashabiki wa Simba Sports Club wakiwa wako ndani kutafuta jezi zao zipi ambazo wanazipenda, na kila mtu anazungumza kuhusiana na jezi. Ameikubali jezi ipi, kaipenda jezi ipi na ipi, ubora ukoje. Kila mtu kazungumza kile ambacho ako nacho. Hatutaki kuzungumza mengi wala hatutaki kuwasumbua watu wengine. Twenzetu kaone jinsi ambavyo watu wanajichagulia uzi, jinsi ambavyo watu wanauzungumzia uzi kuhusiana na quality yao ikoje, kuhusiana na wakati umetambulishwa wakati sahihi, kile ambacho walikuwa wanakitarajia kukipata kwa Sandaland ndicho walichokipata ama amewa disappoint. Mimi sitaki kuzungumza mengi, twende tukazungumze na mashabiki na wapenzi wa Sports Club ama wa Simba Sports Club kile ambacho wanakiona kutokana na jezi zao.
Uzi umepanda mlima Kilimanjaro, haijawahi kutokea dunia nzima. Uzi umepanda juu ya mlima Kilimanjaro, huu hapa huu.
Na Arabi una
Kesho tunakata arabi, tunatembea nazo mfukoni. Ukisema jezi mbaya tunakukamata, unaenda kulala ndani polisi mpaka ubadilishe maelezo. Tunakuita njoo, umesemaje? Jezi mbaya, unarudi tena ndani. Toa mkanda rudi ndani. Unashinda siku nzima unashinda kituoni.
Kwa nini?
Jezi imepanda mlima, jezi imepanda juu ya mlima Kilimanjaro. Jezi inawakilisha taifa. Mlima Kilimanjaro mlima mrefu kuliko wote Afrika. Yaani Afrika nzima wanaona jezi ile kule, jezi ya Simba. Hii hapa. Umeona uzi huu? Wewe umeugusa kwanza?
Na uona?
Gusa.
Ngoja niuguse. Bana chenyewe.
Uzi mafuta.
Unasema
Leo jezi kama hii unakosaje ubingwa? Jezi kama hii ngoma aisha kubadili kuchange gia angani. Jezi kama hii. Hii.
Kwanza naomba taifa, anaomba uraia.
Ngoma kaja Simba kwa ajili ya jezi kama hujajua. Sio hela, sio ni hela Yanga wanazo. Jezi kama hizi hawana. Ngoma kaja Simba kwa ajili ya jezi. Huu ndio umemleta Ngoma. Huu. Huu umemrudisha Miquissone. Miquissone amekata haraka kafuata jezi yake Simba. Hii hapa, hii. Usajili wa Simba sio hela, si jezi za Simba. Yaani unapigiwa simu video call unaonyeshwa. Umeona mzigo? Anasema nije lini? Jezi sio hela. Simba hawajasajili kwa hela. Simba tumesajili kwa jezi. Huu uzi ndio wachezaji wa usajili wote ni huu uzi wa Simba huu. Video call WhatsApp. Baba umeona? Mo anakuonyesha hivi anasema umeona hiyo? Anasema blaza anakuja. Dogo amerudisha hela Kagera Sugar yule beki wa jana yule. Jezi kaonyeshwa jezi. Kaonyeshwa jezi ya Simba, jezi ya mnyama. Akasema hela nimeshatuma hela, nimeshatuma hela. Bwana uko wapi? Anasema naenda Uturuki na simu kabadilisha line mpaka kesho hapatikani tena. Uzi wa mnyama huu hapa.
Wewe unazungumziaje uzi wa leo?
Yaani mimi kwanza nilichopenda kwanza hamna makalukwalo yani. Hamna mambo si ni vitu vichache. Mambo mengi hamna.
Jezi imenyoka.
Umeona baba vitu vichache yani. Jezi imetulia.
Unaona mzigo umenyoka huu.
Wewe mwenyewe unaona jezi ilivyotulia hii. Vitu vichache.
Mzigo umenyoka.
Vimetulia vimenyoka kama kawaida yani.
Sandaland wapi alikowapatia zaidi?
Si unaona kitu kinateleza? Kitu kinateleza, yani kitu kinang'ari yani.
Macho, tupo na macho.
Alafu ulivyokuwa unafiki eti na leo anaanga mmoja uchukua jezi eti. Sasa hizi kujifuata nini? Si unafiki huo?
Na hii jezi.
Huo ni uchawi.
Sasa tunatengeneza jezi na tena kwa sababu kina ngoma mafundi, hamna kumshika.
Mara Vunjabei kasema jezi inaanzia saa hizi mpaka saa 6. Leo ni siku ya Simba. Yanga umefuata nini hapa? Mzigo umetulia.
Ukimshika na tena anateleza ngoma na kuacha shua.
Mzigo umetulia.
Unampata wapi?
Umeona?
Kesho ana siku yao.
Wewe unazungumziaje uzi ambao leo watu wamependeza?
Uzi mimi nauzungumzia vizuri sana kwa sababu ni uzi ambao kwamba kwa Afrika nzima sasa hivi unashika on trending namba 1. Umepita Twitter huko nimekuta huko namba 1. Ni uzi ambao kwamba hata ukienda kwa mama mkwe sasa hivi unakabidhiwa yule mtoto bure.
Kwa nini kila mtu anasema nikivaa uzi bana mimi naenda kuoa? Kwa nini? Yaani ubora, uzuri kuhusiana na nembo, lakini pia wadhamini mahali wamekaa.
Kwa sababu wewe angalia kwanza
Unahisi wewe kichwani mwako ulikuwa unawaza kukaa hivyo?
Jezi kaonyeshewa.
uzi huu kwanza una sifa zake kwanza. Uzi ni uzi ambao kwamba umetengenezwa kwa material ambao kwamba yana product zile za nani za Mountain Kilimanjaro.
Jezi haijaonyeshwa hivi hapo, kuonyeshewa hivi.
Ni jezi ambayo kwamba kwanza ni nzito, ina ubora na vile vile kwanza amenikosa Sandaland ana mambo mengi.
Kama anakuja na hela kaacha.
Umemwona? Yaani ni jezi ambayo kwamba yani imetulia kwenye ubora ambao kwamba uko quality zaidi yani.
Uko hapa toka saa ngapi kusubiri jezi? Maana jezi zimetangazwa saa 1. Wewe uko hapa toka saa ngapi? Tunaona foleni ni kubwa, kila mtu ana shauku ya kupata uzi.
Mimi hapa niko toka saa 12. Kwa sababu niliambiwa jezi zinatoka saa 1, nikasema hili ni kunakuwa kuna population kwa sababu ni jezi ambayo kwamba imetangazwa kwa hali ya juu ambayo kwamba inafahamika mpaka barani ya Afrika na Ulaya kabisa. Kwa hiyo hapa niko toka saa 12 nasubiri foreni, hatimaye nimetoka nimepata jezi yangu ambayo kwamba imenifaa kabisa yani. So mwenyewe unaona? Jina naitwa Fahadi Omari.
Asante bana. Kibegi leo ndo tamati yake, na kibegi hakijavuja. Kibegi kimesema ukweli, kibegi kimepanda kilima. Uzuri wa jezi kila mtu anaona, hustahili kuambiwa. Kama uamini
Shikeni jamani. Jamani shikeni jezi jamani. Jezi inabadilisha maisha yako hii jamani. Jezi inatoa mapepo hii jamani. Shikeni jezi jamani.
Kesho ni kilele cha mwananchi. Kesho ni kilele cha mwananchi. Kesho ni kilele cha mwananchi. Na leo Simba wameamua kutangaza jezi. Ina maana Simba anataka kuharibu shughuli ya wananchi. Kwa nini autangaze usiku huu?
Msiba uaga mtu kwenye msiba mtu haualikwi. Msiba tunakuja hapa hatujapigiwa simu, tumekuja wenyewe hapa. Wenyewe. Wenyewe tunaita watu waende. Jezi zimetuleta. Tumefuata jezi hapa. Hizi jezi. Watakao waenda wataenda. Si shughuli yao bana, wataenda tu.
Kuna mwananchi,
Msiba wako utalia peke yako.
Kuna mwananchi na wenye nchi.
Hii ndio jezi ya wenye nchi.
Hii ni ya wenye nchi, sio ya mwananchi. Hii ni jezi ya wenye nchi.
Dodoma, Saa 2 usiku tunahangaika na majezi barabarani saa hizi saa 2 usiku.
jezi ya taifa.
Bana, sisi tunashukuru NjaroTV tuko hapa kukuletea kila aina ya tukio ambalo linatokea. Hawa ni mashabiki wa Simba Sports Club, wanachagiza, wanafurahi. Kila shabiki anaenjoy, anafurahi. Watu wako kama unavyoona, watu wanaenjoy, watu wanazungumza kwa furaha, kwa bashasha. Kila mtu yuko hapa. Watu wanakuambia imeenda. Hii ni NjaroTV, usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Wananiita Twaha Salim. Tuko Vunja Bei, tunazungumza na mashabiki ambao wamekuja kuchukua viwalo vizuri ambavyo wanavipenda. Twenzetu tukazungumza na baadhi yao. Hawa ni baadhi tu, bado wako wengi sana, tutazungumza nao. Usiache kutufuatilia kama nilivyokwisha kukuambia. Twenzetuni. Umependeza brother.
Asante. Jezi unaingia Ikulu kwa Mama Samia.
Eh?
Unaingia Ikulu kwa Mama Samia.
Usalama wa taifa hawakusumbui.
Hawakusumbui. Wakiona Simba tu usalama wa taifa hawasumbui. So kama zile matambaa, hii jezi nzito. Sandaland heshima. Hii jezi nzito.
Kwenye misimu yote ambayo umewahi kuvaa jezi za Simba, hii unaifananisha na msimu upi?
Hamna, yani hii jezi haifananishi na msimu wote. Hii jezi kwa kuwa Sandaland mzabuni mwingine, hii jezi ni mpya, hii jezi unique, hamna jezi kama hii. Hii ndo jezi ya kwanza nzito, jezi nzito, jezi inabebeka. Jezi imeua kila kitu, jezi nzuri. Jezi nzuri, Sandaland big up.
Naona tunavua sasa, zamani tunatinga mpya.
Acha kabisa yani. Yaani hapa naenda kuchukua mke bure.
Mbona kila mtu anaenda kuoa? Ulikuwa unasubiri jezi zizinduliwe ukaoe?
Angalia mwenyewe alafu utoe jibu. Angalia mwenyewe utoe jibu.
Naiona.
Majibu tosha.
Kwa hiyo ni mke tu, leo ni wake.
Tuko kileleni sasa hivi.
Tuko Umemsikia vizuri, uko wapi?
kileleni. Kileleni.
Wapi sasa?
Watajua wenyewe.
Watu wamekusha kufika leo na ndani ya dakika 5 saa 1 watu walikusha kutangaza. Bana, tumeona uzi wa blue kwa mara ya kwanza huu hapa. Huo uzi wa blue unaweza ukaujaribu. Bana, ufungue uzi wa blue, ufungue.
Huu ni unyama mwingi, huu ndo unyama. Angalia hii jezi. Hii jezi unatembea nchi gani utaikuta hii? Hii jezi unaikuta nchi gani? Angalia unyama aliotengeneza Sandaland. Sandaland mtoto wa mjini.
Unyama wa kutisha.
Unyama wa kutisha.
Unampa big up, mpe sasa, mwambie bana tunataka nzuri.
Bwana, Sandaland msimu ujao tunataka jezi nyingi kuliko hii hapa.
Brother, hii shauzwa au nichukue hii kabisa.
Mjomba, hata ukitaka mke mimi siwezi kukupa.
Umesikia?
Mwanangu kaa.
Nakwambia hata ukitaka mke mchukue, ila jezi usichukue.
Imetisha sana, Imetisha sana, imetisha sana mwanangu. Imetisha sana.
Imeng'aa.
Imeng'aa sana. Naitaka hiyo hiyo.
Ipi hiyo?
Hiyo hiyo ya blue hiyo.
Ya blue nyekundu.
Ya blue hiyo hiyo.
Ndio unaitafuta.
Na nyeupe.
Ukipita utaki.
Nataka zote kama vipi?
Asante. Hao ni mashabiki wa Simba Sports Club wako wanachagiza kuhusiana na jezi zao ambazo wako hapa kuzisubiri kwa hamu. Wamepanga foleni ya kutisha. Kila anayetoka humu ndani yuko na furaha, yuko na bashasha ya kutosha. Ni kwa sababu tu kibegi kimeweza kufika juu. Wengine wanakuambia kibegi kipo kileleni. Mimi sitaki kujua mengine, tuache wazungumze wenyewe. Leo ni siku yao ya kufurahi na kesho ni siku ya kufurahi wananchi, ila hatutaki kuwazungumzia wananchi, watakuja kuzungumza kesho ya kwao. Unaofanyaje tena?
Tunawafunika.
Mbona kama unawasaka?
Tunawafunika, tunawafunika.
Watu gani?
Hawatuwezi wana Yanga.
Kwa nini?
Hawawezi, jezi yao mbovu.
Kwa hawawezi kwa sababu ya
hawawezi kufuata huo moto. Hata usajili tumewafunika.
Kwa nini unasema umewafunika kila kitu kwa wakati namba 6 imetrend zaidi?
Hapana, hayo hawatuwezi. Sisi tuna watu.
Unasemaje brother?
Yaani hapo hamna kila kitu. Hapo kwa namba 6.
Hamna kila kitu. Hiyo ni babu miaka 40 hilo anatuletea hapa Tanzania.
Brother.
Hakuna mtu pale, hilo ni boya. Lile ni boya, lile ni boya.
Usiseme hivi.
Hakuna namba 6 pale.
Kuna nini?
Hakuna namba 6 pale, labda namba 38 labda ndo ameleta. Sio namba 6, namba 38.
Jezi tunaenda kuzipokea. Wewe unatamani sana jezi ipi?
Sana, sana zote hizi.
Jezi ipi?
Zote nyeupe, blue, nyekundu zote nachukua. Sandaland hamjui kila kitu.
Wanakuita nani?
Kila kitu.
Kwa majina wanakuita nani?
Tito Isaac.
Wewe ni shabiki wa Dodoma, tunajua ni mwananchi wa hapa, ni mkazi wa hapa. Unatokea maeneo gani? Na watu ambao hawafahamu kama jezi zimekwisha kuzinduliwa sasa hivi.
Natokea Mwanza Nyegezi.
Unatokea Mwanza?
Ndio Nyegezi.
Kwa unataka kuniambia umetoka Mwanza kutafuta jezi mpaka Dodoma?
Ndio nimekuja hapa kwa sababu kwa Mwanza ni sasa naona nachelewa kufika kwa ndege, nachelewa kufika ndege. Lazima bidi na kupanda gari haraka haraka saa kwa imenileta.
Dodoma umeingia lini?
Sasa hivi saa 12 nimeingia hapa kutoka Mwanza.
Umefuata jezi?
Nimefuata jezi ya Sandaland.
Waambie wana Mwanza, waambie bana, mimi nimekuja Dodoma kutafuta jezi ya Simba kwa sababu
Nimetoka Mwanza Nyegezi leo. No, na gari ya Satco Express.
kutafuta jezi.
Kutafuta jezi ya mnyama.
Bana, umesikia makubwa hayo. Mtu katoka Mwanza na Satco amefika hapa kisa tu anataka jezi ya Simba Sports Club. Bana, ni watu wana furaha, watu wana enjoy, watu wanaburudika. Mpira sio kiwanjani tu, ila hata bidhaa za timu zao ambazo wanazipenda wana enjoy wakiziona. Unaona watu wanavyopambana, watu wanaingia kwa foleni, na uzuri wa mashabiki wa Simba Sports Club wako na nidhamu. Watu wanaingia kwa point, watu wanaingia kwa pozi, watu wanatoka wakiwa na furaha. Hakuna amekatoka hata mmoja kanuna.
Mizigo hiyo ni mizigo.
Iko wapi mizigo? Mbona umechukua jezi nyingi kulikoni?
Nataka ning'ae, nataka nipendeze.
Wanakuita nani?
Ah, mimi wanataka Kazola mnyama.
Zola.
Kazola mnyama.
Zola, umebeba umechukua, mbona nyingi?
Nimezoa.
Umezoa.
Nimezoa.
Bana, watu wanapendeza kama hivyo. Kila anayetoka lazima enjoy, lazima ajaribishe. Kwa unajaribisha zote au?
Hakuna mambamba. Kitu kinang'aa. Kitu kinang'aa hichi.
Kitu kinang'aa.
Kinang'aa.
Kwa unataka kuvaa zote?
Hatujakosea.
Umepanga foleni kutoka saa ngapi?
Ah, nimekuja hapa nusu saa tu. Yaani shangazi, nimetumia muda mfupi sana kupata kitu kama hichi. Hichi hakina mchezo mchezo.
Watu wana enjoy, watu wanajaribu.
Na enjoy, sio kama ni mambamba.
Quality nzuri, muonekano mzuri.
Inauzika.
Brother, hebu ipe sifa tu 5 zisizidi zaidi hapo.
Ah, unajua kuna kitu kizuri kikivaa. Hii inaanza kuwa na mke, kama mke wangu vile. Simwachi leo. Naishi naye, nalala naye, naamka naye leo. Kitu vitu hivi. Mnyama imependeza. Sandaland hajatuangusha. Kweli Sandaland hajatuangusha. Imekuja kwa muda mwafaka, tumezindua na tumepata jezi kwa muda mwafaka. Tofauti na misimu ambayo imeomba kidogo. Unajua vitu vidogo vidogo tu, lakini msimu huu imependeza. Inaanza kuwa champion.
Kwa hiyo msimu huu Simba wamewatendea haki.
Kabisa. Hana mambamba.
Cha kuongezea,
Cha kuongezea kwamba tushikamane, Simba Day oya oya yani. Tarehe 6 ni. Sio upendeze afu keshe nyumbani ah. Tukutane kwa Mkapa. Tukang'ae kabisa wote yani. Kwa Mkapa. Simba Day kwa Mkapa. Imeisha.
wanakuita nani?
Kazola mnyama.
Kazola Mnyama.
Yeah.
Anakuambia watu wakaenjoy, sio mbambamba. Simba hajakosea. Nimeambia kuna shabiki wa Dar es Salaam Yanga Afrika yuko wapi?
Kakimbia, kakimbia, kakimbia.
Amekimbia.
Mwana Yanga hawezi kaa.
Bana, tumeona mtu mzuri yuko juu kule. Twende tukazungumze naye, kapendeza.
Yes.
Habari yako?
Safi, niambie bro.
Wanakuita nani?
Eh bwana, naitwa Emmanuel Masao.
Unatokea Dodoma viunga gani hapa?
Mimi natokea sehemu moja nitaga Mzogole.
Wapi?
Mzogole.
Mzogole.
Mzogole iko mbali kutoka Dodoma mjini mpaka Mzogole. Unatembea ni kilomita za kutosha. Kilomita za kutosha.
Uko hapa toka saa ngapi?
Niko hapa tangu saa 8 bro. Tangu saa 8 mchana niko hapa. Nimefuata mambo na mambo nimeyapata. Cha kushukuru Mungu, uzi ni wenyewe. Sandaland popote pale alipo, akifa dhambi zake mimi nishabeba kaka.
Unasema?
Dhambi zote za Sandaland nimebeba mimi.
Mwambie, mwangalie.
Kaka, nasema hivi, dhambi zote za Sandaland mimi niko nazo mwilini mwangu. Akifa yule mzee asioze. Na akioza asinuke. Akioza asinuke. Yes, ndivyo hivyo.
Vipi sifa, uzuri, matashtiti ya Simba Sports Club kwenye jezi? Tunaona jezi zimekaa, matangazo yalipokaa vipi? Umependezwa nayo?
Kaka, uzi ukizungumzia mambo mengi utakuwa unaukosea radhi. Huu ni kama mpapai. Mpapai unachukua miaka mingi, lakini baadaye ukija ukishusha, unashusha kweli. Tumesubiri kwa muda mrefu na mambo yako hivi. Material mazito mzee, achana na yale mambo mengine wanataka si madera, achana nayo yale. Hii mambo kaka. Yaani kaka hii mambo, yani ukicheki nembo nini fresh yani una enjoy.
Kesho ndugu zetu ama wananchi wana jambo lao. Namba 6 tumekusha kuiona, lakini pia kesho ni kilele cha mwananchi.
Wewe vipi? Tunaingia nayo kwenye kibanda umiza kuangalia Mwananchi Day?
Kaka, siwezi kwenda kuchafua uzi mzee. Siwezi kwenda kuchafua uzi kwa kwenda kufuata njano hata siku moja. Nitatafuta uzi maalum wa kwenda nao. Pale ndo uende ukacheki, lakini huu unabaki nyumbani kaka. Nikishatoka kwenye game kama naenda kucheki, lakini maana sijajua kama naenda kucheki fresh, nitavaa uzi mwingine, lakini hii mambo acha kaka, uwezi ukauchafua uzi mzee.
Uzi mzuri tumeuona, sajili zinaendelea vizuri, usajili ambao kaufanya Simba msimu huu na jezi ambazo wamezitoa, unatarajia nini kwenye pitch msimu huu? Na Simba ndo klabu ambayo inaongoza kwa kucheza ligi nyingi Tanzania.
Yes.
Nini ambacho unatarajia kupitia msimu huu?
Kaka, mimi nilichokuwa nakitamani, nilikuwa natamani kanuni zibadilishwe. Kwa sasa kwa usajili wa Simba aliofanya, kanuni zingebadilishwa. Yule jamaa akapewa tu ubingwa. Kuna nani? Yaani kuna nani mwingine anaofuata? Yaani kanuni zibadilishwe, jamaa apewe ubingwa tu. Yaani sisi ndo mabingwa baba. Hamna kwenda na matokeo mfukoni kwenda. Simba ndo ubingwa. Kwa usajili uliofanywa na bado kuna vitu vinakuja. Baba, imeisha. Yaani imeisha mzee wangu.
Kwa hiyo watu wakabidhiwe kombe
mapema. Mapema mno. Yaani leo wala lina kusema sisi tuanze mechi ya kwanza mpaka ya mwisho. Tayari, yani tayari mzee.
Asante.
Nashukuru.
Mpaka saa la mwisho. Mpaka tuambiwe hapa kumefungwa, nitasubiri tena kesho nitarudi.
Jezi umeziona, kuna nyeupe, nyekundu pamoja na blue. Ipi ambayo imekuvutia kati ya hizo jezi?
Yaani mimi zote. Zote mimi nitakaipata yoyote mimi fresh.
Na kesho ni kilele cha mwananchi, kwa hiyo utajikakamua kwa kuvaa kijora chako kizuri ambacho unaenda kukaa kwenye banda la mpira.
Kile sio kijora, ile ni jezi. Jezi ya mpira. Sio kijora. Ile ni jezi ya mpira. Mimi kesho nachukua mzigo wangu hapa leo, kesho kama kawaida navaa, hata nikienda kuangalia, hata nisipoenda nayo.
Jezi umeiona, japo kwenye picha hujaigusa, quality yake kwenye picha tu unaizungumziaje?
Jezi ni kali. Ni kali kabisa jezi, yani haina, yani huyu Sandaland katutendea haki katika kwenye jezi, yani katutendea haki sana.
Katutendea haki. Ipi ambayo umeikubali sasa kati
zote? Yani hajafeli, yani kote yuko vizuri.
Na mapokezi tunayaona ni makubwa mno. Watu wako na shamra shamra sana, watu wako na furaha ya kupokea kibegi. Maana hapa tunapokea kibegi kimekwisha kufika kileleni tayari.
na kibegi, Kibegi ndo habari ya Na kibegi ndo habari ya mjini.
Kibegi kimehiti. Unasema
kibegi ndo habari ya mjini. Hata hilo tamasha lao mpaka sasa hivi limefifia kwa sababu ya kibegi.
Asante.
Yaani kila kitu ni kibegi sasa hivi. Ukigusa huku kibegi, ukigusa kule kibegi.
Kuita nani?
Bwana Omari.
Bana, uko na mali chini tunaweza kuiona?
Unaweza kaiona.
Tuione kama utojali.
Haina shida.
Bana, umeiona huo mzigo huo? Mwamba anafungua mzigo mpya. Bana, size yako lakini au umechukua kwa pressure tu?
Hapana.
Size yako hii.
Size yangu kabisa.
Inakutosha kweli?
Kabisa. Ni
unaweza ukajaribu au tunajaribu nyumbani?
Inaenda kujaribiwa nyumbani.
Nyumbani. Kwa nini hutaki kujaribu hapa? Wewe bro unajaribu hapa hapa?
Huyu anajaribu
Bana, tujaribu tuone chenyewe hichi.
Yenyewe.
Bana, tunajaribu chuma hichi.
Uzi mgumu uzi.
Hicho hapo. Waonyeshe, waonyeshe. Waonyeshe. Bana, vipi quality Sandaland katutendea haki?
Hana mbambamba. Sandaland yuko safi.
Kinyonge sana, shida nini?
Sio kinyonge shehe. Nchi nzima sasa hivi Simba. Kinyonge inatoka wapi? Nchi nzima sasa hivi Simba.
Wewe ukitaka kujua
Kuna utopolo yuko hapa. Utopolo yuko hapa. Watu wako mlima Kilimanjaro huko, dunia nzima inaongelea Simba, unasema nani? Kinyonge. Simba taifa kubwa. Wasubiri hivyo hivyo na mautopolo yao yale pale. Hana issue. Jezi inavuja. Jezi inavuja. Hii jezi. Hii jezi. Hii jezi naenda kuchukua mke bila mahari sasa hivi.
Unasemaje?
Naenda kuchukua mke bila mahari.
Waambie wanakutazama, waambie.
Naenda kuchukua mke bila mahari. Naenda kuchukua mke bila mahari kwa hii jezi hii hapa hii.
Hujaoa?
Hii jezi Ikulu unaingia bure.
Wewe bado hujachukua.
Shehe, mimi wako wanne bado na mmoja.
Bado nafasi ngapi?
Nafasi ziko tatu.
Bana shemeji, bado nafasi tatu na mwamba anaenda kuchukua mke.
Naenda kuchukua. Naenda kuchukua mke. Hii hapa.